What up?
Diamond Platnumz jana amenionyesha perfume ya 1.5 1,500,000.
Milioni.
Nikambishia, akaenda kugugu akaletea picha na bei, nikakubali.
Na ukajipulizia.
Kajipulizia mpaka sasa hivi nimeogelea na nukia swimming pool yote nanukia harufu ya Diamond Platnumz.
Alafu sasa Diamond akikwambia hivyo, kwanza swala la ubishi ni ukosefu wa nidhamu.
Nimeenda kubisha, hatuwezi kukubali kila kitu.
Kwamba
Mtu anasema perfume kachupa ka hivi 1.5, na kati mimi nilikuwa nafikiria kwamba hiyo ni fedha ya kodi ya nili mtu imara ya miezi 6.
milioni.
Subiri, tunaenda kwenye mimi perfume yangu ni 13,000, ni bonge la chupa, tunajipulizia familia nzima.
Ngoja ngoja. Usiende kwenye kodi za watu. Oya.
Kama bodi, kama
Mshahara wa diwani ni kwa miezi mingapi?
Oya.
Kama dawa ya mbu.
Hiyo, oya, hiyo sio spray hiyo kweli ya nani?
350,000, na maana hapo ile ni nani, ni kama air fresh, ni air fresh.
Dalambu. Sio spray hiyo.
Unatembea daa nzima unanukia maepo kama farasi, lakini all in all tumenukia.
Ah.
Na mimi sasa namsubiria Platnumz aje na leo
Nikamwambia naomba.
Ah.
nikapulizia kwenye begi langu lote, fungie nguo, biashara iishi.
Sasa hapa ndo tunaanza kuenjoy leo.
Hichi kitambi hakiwashi.
Perfume shilingi ngapi?
1.5 inanukia milioni.
Milioni. Sasa ungekataa kuajiriwa Wasafi, unafikiri ungepaulizwa shilingi ngapi?
Perfume yangu, perfume ya Diamond 1.5, kachupa kadogo kaivi, kanaishia hapa kadogo. Yangu ni bonge la chupa, ni pipa 13,000. Nimejipulizia ndugu yangu, nanukia maepo.
Yaani si ajabu alikupa kwa ajili ya fumigation.
Diamond hamna, amenipulizia ili niogelee hapo. Niogelee maji yanukia. Ukienda kuogelea Edo, na wewe unatoka unanukia marashi. Upara unanukia nini body spray ya mazabibu. Edo ananukia mazabibu.
Matango.
Ni hatari.